Yanga wametanguliza mguu mmoja hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kufuatia ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya El Merreikh huko Rwanda. Lakini kwa upande wa Simba wao wamelazimishwa sare dhidi ya Power Dynamo huko Zambia. Oscar Oscar, mchambuzi wa soka, yeye ametumia neno Selemani, amewataja Simba kwamba wale Selemani wa kule Zambia wamezingua, lakini pia amesema Yanga amekutana na KIBONDE huko Rwanda. Oscar Oscar yeye amechambua kwa jumbe mbalimbali. Yeye ameanza kwa hivi: sema Yanga ndio baba wa taifa wa mpira wetu, lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: kiukweli Selemani wa Rwanda amekutana na KIBONDE. Lakini Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: wale kina Selemani kule Zambia naona wanarukaruka tu. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: Yanga wamekamilika kila kitu dhidi ya El Merreikh, shida hawana Mayele. Lakini hakuishia hapo Oscar Oscar, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: pamoja na kuwa ametolewa Zambia, Ayubu Lakred ni bonge la kipa. Hii ni nukuu ya Oscar Oscar akimsifia golikipa huyu mpya wa kikosi cha Simba ambaye amekuja mara baada ya Aishi Manula kuendelea kuuguza majeraha yake. Yeye anasema kwamba Yanga wamekutana na KIBONDE, lakini kwa upande wa Simba yeye anaona Simba ni kama Selemani amerukaruka tu, kufuatia Simba kulazimishwa sare dhidi ya Power Dynamo wale waliofungwa na Simba siku ya Simba Day, ushindi wa magoli 2-0, magoli yakifungwa na Onana pamoja na Ngoma. Lakini leo hii Chama ameibeba Simba kwa kuifungia magoli mawili, ambao sare ya magoli 2-2 dhidi ya Power Dynamo. Lakini kwa upande wa Yanga wao wameshinda ushindi wa magoli 2-0, magoli yakifunga na Musonda pamoja na Mzize. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.